Yes, I go by the name Yahawa. Nataka kuongelelea kuhusu wanawake versus Saudi Arabia. So far hapa Kenya tumekuwa tukiona mara mingi wanawake wetu wanaenda Saudi Arabia, wanaambiwa ati Kenya hakuna kazi, jipangeni mpate passport, ticket, mwende nchi za ng'ambo. Na wakienda huko nchi za ng'ambo, unaona wengi wao wanarudingi tu wakiwa maiti. Mi sijaona mmoja amerudi akiwa uhai. Sasa na tuko na serikali sasa, sijui Ruto au wanawake wetu sioni utawasaidia aje. Juu mimi kimimi naona tu hakuna haja waende huko nje. Juu kila saa wanaenda Saudi Arabia wanarudi wakiwa maiti. Wengine wanaambiwa walale na wanyama huko, wananyimwa chakula, unapigwa mpaka ukufe. So Ruto, penye huko, mi leo sijakuja kukukemea, manake mi hadi uongozi yako sipendi, lakini nimekuja tu kuongea kwa upole. Penye huko hii naomba ikufikie. Hao wanawake wetu mi sioni kama kuna haja waende ng'ambo. Hapa Kenya kuna njia mingi zenye unaweza create employment opportunities wafanye. Moja ni kama kutengeneza online business. Watu wako na smartphone. Sasa ukipata hadi maskini, unapata mtu ni maskini lakini smartphone ako nayo. Njia moja wewe unaweza tengeneza website. Alafu wapatie loan kidogo, pesa kidogo kama venye uliwapatia ile Hustler Fund. Tuseme kujoin hiyo online business inaweza kuwa maybe 1,000, 2,000. Sasa kuna venye unaweza fanya hiyo maneno, ucheze na hiyo maneno pale Play Store, ukuje na hiyo app ucreate, alafu upatie kila Mkenya loan, hata kama si wote hao wenye wanalia hawana kazi, wapatie loan waingie online business, waanze kufanya fanya. By the end of the day, kama ni pesa mbaya, mtu atakuwa anatengeneza maybe 500 ama 1,000 kwa siku, ili wapate kazi. Mi sifurahi kuona watu wana madada zetu wanatoka hapo wanaenda ng'ambo, wanarudi wakiwa maiti, na president wetu kama Ruto ongei. Hiyo si mzuri. Hao watu wa ng'ambo wakikuja Kenya, naonanga hakuna kitu mbaya inawafanyikia, na pia sitaki iwafanyikie. Manake hapa Kenya kila mtu yote ametoka ng'ambo akikujanga hapa Kenya nasemanga Kenya is one of the best countries, iko na freedom. Ndio iko na freedom. Na nataka pia Wakenya wetu wakienda huko nje ng'ambo kama Saudi Arabia na nchi zingine, pia wakaribishwe vizuri, wasinyanyaswe na wasifanyiwe hizo tabia mbaya, nitaziita maubloody fucking juu ni vitu mbaya mbaya.
Nataka niulize swali. Nataka kunini? Mbunge mwenzangu, mbona umesimama hapo hivi na unaongea about nini?
Yes.
Nilikuwa nataka nikuulize, unajua mwezi wa 8 mwaka huu kuna Wakenya wawili wenye wanasema tu walidisappear na haijulikani mahali wako na wako huko upande wa Saudi Arabia. Na nimeona ukiongelea kuhusu kutetea Wakenya. Je, unaweza ongelea hilo jambo, yani utuambie, yani kwa sababu wale ni Wakenya, ni damu ya Kenya, ni bendera ya Kenya, ni wazaliwa wa Kenya. Unaona? Bali mpaka saa hii tujaisikia serikali imeongelea kuhusu hao. Unaona? Na bado tukirudi tena kuna ndugu yetu tena Mkenya mwenye ilisemekana amepigana na tajiri kule Saudi Arabia na ikawa anataka afungwe, na ikawa serikali ya Kenya, ilikuwa mwanaume, serikali ya Kenya ikasema walikuwa wa Saudi Arabia walikuwa wanataka 150,000. Tukasikia Mheshimiwa Mudavadi akisema ati serikali haina pesa. Je, kuna uhaki wote hapo hivyo inatendewa ndugu zetu wenye wameenda nchi ya Saudi Arabia, ama wewe unaona kuna unyanyasaji fulani hapo? Ni kama ukiangalia wa Saudi Arabia wanatesa wa Kenya, tena wa Kenya pia wanateswa na nchi yao, ama unaweza semaje?
Kitu ya kwanza kama venye nimesema mbeleni, hapa Kenya naweza sema hao viongozi wetu ni kama hawatupendi sisi wa Kenya, sana sana madada zetu wakienda kufanya kazi ng'ambo. Kama venye ndugu wangu hapa ameniuliza swali, kuna wenzetu walienda nchi za ng'ambo wamekufia huko, wengine ni hawajulikani penye wako. Ni jukumu lako wewe kama president Najua hiyo part si part yako, lakini kuna wenye umenominate wasimamie hizo maneno ya human rights. Najua human rights iko kwa katiba hadi za wanyama, but for now naongelelea wanyama, binadamu.
Mm.
So wewe nao wenye umewaappoint chini yako wenye wanasimamia human rights, inafaa uwa lecture uwaulize mbona hao wenzetu wanaenda huko nchi za ng'ambo na wanawafanyiwa vibaya, wanalala na wanyama, wanauliwa, wananyimwa chakula, wanapigwa mpaka wanakufa.
Agiza mtu
Ni jukumu lako wewe kama president ufuatilie hiyo maneno kupitia watu wako. Najua kuna mwenye amesimamia human rights, jina yake ndo sijui, but inafaa hiyo maneno ishughulikiwe, hiyo si poa.
nani? Ni Mutua. Ni Alfred Mutua. Ah, ah.
Na kama itakuwa hivyo, wanadada zetu wanaenda ng'ambo na wanachinjwa, wanafanyiwa hizo vitu zote, wanarudi wakiwa maiti, mi sioni kama kuna haja tu tukuwe na president kama wewe. Juu hakuna haja huu we penye huko unaishi ni kama uko paradise, na ule menye ako chini, hiyo kidogo yenye anang'ang'ana kupata apewi, anadhulumiwa, anauliwa, anafanyiwa hizo takataka zote, mwishowe anarudi kama ni maiti. Na kuna wapendwa wao walikuwa wanamngojea, maybe akienda huko ng'ambo arudi, atarudi na pesa, maybe aanze ndoa ama endeleshe biashara yake ama asaidie watu wa kwao. So mimi kama yeye hawa naweza waambia nyinyi viongozi wetu wenye mko kwa government, mshughulikie madada zetu vizuri na haki ya binadamu iheshimiwe. Hiyo njia moja yenye nimekupatia unaweza apply Wakenya wapate kazi, juu mi sioni kama kuna haja waende ng'ambo wafanyiwe hizo takataka zote, hakuna haja, bora tu wabaki Kenya. Wanasema heri ukufe kwa mlango wenyu kuliko uende ukufe mahali pazuri na ujulikani huko. So Ruto, natumaini umechukulia hayo maanani na ufanye tenda jambo.